Waheshimiwa wale wako hapa wote na wananchi. Mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Kibunguchy. Tulijuana wakati tuliingia kwa bunge. Tuliingia kwa bunge pamoja mwaka 2002 akiwa mjumbe wa Lugari na mimi nikawa mbunge wa Butere. Tukaendelea hivyo. Wakati huo hatukuwa na counties. So ulikuwa unaona tu mjumbe ni mjumbe rafiki yako. Hata wakati huo hatukujua Lugari, lakini yale ambayo nakumbuka sana, kasimamia kwa chama cha ODM 2013 mpaka 2017. Yale mengine ni historia, but mwezi wa jana umekuwa mwezi wa huzuni kabisa, umekuwa mwezi wa huzuni kabisa katika kaunti hii. Kiongozi shupavu tumempoteza Mheshimiwa Jirongo tarehe 13 Disemba, tukampoteza Mheshimiwa Kibunguchy tarehe 22 Disemba, na tukampoteza Mheshimiwa Daniel Khamasi Shinyalu tarehe 30 Disemba. So huo mwezi umekuwa wa huzuni. Hata mwaka uliopita mnajua tulimpoteza baba yetu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunasema bye bye kwa 2025. We welcome 2026 hoping itakuwa mwaka wa fanaka kwa watu wetu wa Western. Yale yote tulifanya, tulifanya kwa heshima. Ndio kwa sababu nasema heshima ni kitu ya muhimu. Na nina furaha hii matanga yote nimesema hapa, Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa na sisi, ametupa support. Ndio kwa sababu nikisimama mbele yenu mimi nasema mimi ni mtu wa two term kwa Mheshimiwa William Ruto, si ndio? Haya, kwa hivyo mnataka niseme governor? Bado sija, si nimeanza juu. Haya, haya, Fernandes Barasa ni mbona na hapo peke yake? Haya, Fernandes Barasa. Haya, Mugabe, Mheshimiwa Mugabe. Hao ndio wanatafuta kura hapa. Sawa sawa, watu wote tuta. Haya, sawa sawa. Sasa nina mambo mawili ambayo nataka nimalizie. Vile mnajua viongozi wamekuja hapa wameongea mambo ya Luhya Unity, na wale walikuwa kwa Jirongo walisikia vile nilisema. Nimeomba ndugu yangu Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa, unajua tumefanya na wewe kazi, hata mambo ya DAP unajua ile role mimi niliplay kuwa na DAP. Wewe enda ongea na Mheshimiwa Wetangula Moses, kwa sababu nyinyi ni wawili Waluhya ambao mna vyama huku, wewe na mheshimiwa, wewe party leader, Wetangula party leader, Jirongo alikuwa party leader, lakini yeye ameenda. Sisi hatuko party leaders. Tunataka tuanze na nyinyi, mkubaliane kuja pamoja, na nyinyi ni majirani, na nyinyi ni mandugu, ndio sisi tufuate, kwa sababu mnakuja hapa kuambia tuje pamoja, tuje pamoja, na nyinyi mmekwamilia hii vyama yenu ambazo kama hatukuji pamoja hakuna mahali hizi vyama vitapeleka nyinyi. Ndiyo ndio ukweli wa mambo. We must come together, have a big party, a national party. Unless you have a national party, utatafuta president wapi? Itakupeleka wapi? You need over 100 MPs to be a president. Sasa kama una chama, una MP wawili, una MP watatu, na kuja hapa unaambia watu wewe unataka kuwa president, president wa wapi hiyo? Kwa hivyo I want to start with you two, muje pamoja na sisi tutamfuata. Na wananchi, nataka mheshimu viongozi wote. Hatutaki mambo ya watu kuja hapa kutusi viongozi, kwa sababu kiongozi akichaguliwa na wananchi mpaka apewe heshima yake. Na wanasema mtu akichaguliwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, mheshimu wale, hata wale wamestaafu kama Kombo Wekesa wako hapa, walifanya mambo yao, mambo mazuri walifanya, na sisi tulichukulia hapo kwenda mbele. Mungu awabariki.
Asante sana waziri wetu kwa wasia wako mwema sana. Kwanza kabisa mimi